Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Nisomee kitabu cha Wafilipi 2:9 hadi 11.
9 hadi 11 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Ndio, soma kwa namna fulani. Twende.
Kwa hiyo tena Mungu
Kwa hiyo tena Mungu alimkirimia
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
jina lipitalo majina yote,
ili kwa jina la Yesu,
ili kwa jina la nani wapendwa? Ili kwa jina la nani? Ili kwa jina la nani? Kuna watu bado wamelala. Ili kwa jina la nani? Kuna mtoto fulani bado amelala, natamani alisikie hili. Ili kwa jina la nani? Ndio,
jina la Yesu, kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri
kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
ya kuwa Yesu ni Kristo ni Bwana, na utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu wa Mungu Baba. Matendo 4:10. Natamani usome kwa namna fulani. Matendo 4:10.
Matendo 4:10 anasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
Ndiyo. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ya kuwa jina la Yesu Kristo
ambaye ninyi mlimsulubisha
ambaye ninyi mlimsulubisha
na Mungu akamfufua katika wafu,
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo,
kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
kwa jina hili mtu anasimama akiwa mzima katika hali yake. Kitabu cha Mithali 18:10. Kitabu cha Mithali 18:10.
Mithali 18:10 anasema, jina la Bwana ni ngome imara,
Ndiyo. Natamani watu tusimame. Jina la Yesu ni ngome imara,
mwenye haki huikimbilia.
mwenye haki huikimbilia.